Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo tunakuja kuona pia Yesu akiwa anawaeleza kuwa wakiula mwili wake hawataona njaa tena. Hawataona njaa tena. Maana yake nini? Wakisikia yale ambayo anayafundisha, wakasikia maneno yake, wakayashika na kuyafanyia kazi, hawa watu hawataonekana kupungukiwa. Hawataona hawatahitaji kitu. Hawataona njaa tena. Kwa sababu yale maneno yake ni uzima, ni chakula tosha ambacho kinaweza kumshibisha mtu akaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimaanisha kuwa maneno aliyowafundisha ndiyo yatakayoleta uzima ndani yao, ndiyo yatakayowafanya wasione njaa tena, ndiyo yatakayowafanya wasione nini? Wasione njaa tena. Wewe ukijua neno la Bwana unahangaika nini? Kwa sababu neno la Bwana ndio ahadi hiyo. Unaweza ukalitumia hilo neno kuamrisha kitu ikaja. Unaweza ukalitumia hilo neno kuamrisha amani na furaha kwenye ndoa yako ikaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio pointi yangu ya mwisho tuliyomalizia katika Yohana hii. Sasa mimi sijui roho yako imelisha nini. Sijui roho yako ina njaa ya vitu gani. Sijui roho yako ina njaa ya haki au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui kama kuna mtu ambaye ameelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Kipindi na upata huu ujumbe mwenyewe nilikuwa siuelewi. Mimi mwenyewe tu nilikuwa sielewi. Najiuliza nitafanyeje, lakini nasukuma kufanya hiki. Lakini kwa haya ambayo Roho Mtakatifu ametusaidia kujifunza, ninaamini kuna mtu ameelewa na kuna kitu umepata. Kaa na kutafakari, roho yako inahitaji, ina njaa ya aina gani? Ina uhitaji wa vitu vya aina gani? Tunaenda kumshukuru Mungu na kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mzuri tunaenda kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu kwa hiki ambacho ametufundisha. Ninaamini kuna mtu mmoja ambaye amepata kile ambacho Roho Mtakatifu amekusudia. Kuna watu wengi leo hii wamelisha roho zao vitu visivyofaa, na leo hivi inawatesa, wanalia, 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 hawajui nini cha kufanya, hawaelewi wapi watatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawaelewi wapi watatokea. Njaa ulionayo hawaelewi hiyo njaa utaitatua vipi. Nataka nikwambie kwamba rudi kwenye uso wa Bwana. Daudi akautafuta uso wa Bwana. Daudi akautafuta uso wa Bwana. Mimi sijui ukipata njaa ni nani unamkimbilia. Sielewi ukipata njaa ni nani. Wengine wanakimbilia kwa waganga, wengine wanaenda kwa majirani kwa zima, wengine wanaenda kwa majirani kukopa, wengine wanakimbilia huku kukopa. Unakuta mtu maisha yake yote ni madeni, hajawahi kumaliza madeni, maisha yake nenda rudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike mahali hata taifa letu lipate viongozi ambao watakuwa na ufahamu kama wa Daudi, ili taifa linapopungukiwa basi lisikimbilie mataifa mengine kwenda kukopa fedha, bali lirudi kwa Mungu kumuuliza Mungu, kwa nini tumepungukiwa hapa? Kwa nini tumepungukiwa eneo hili? Kwa nini hatuko sawa eneo hili? Lakini angalia leo taifa letu linapopungukiwa linaona suluhisho maalum ni kwenda kuazima, ni kwenda kukopa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza vitu ambavyo ni halisi. Msije tu mkanipiga mawe watu wa Mungu. Naamini watumishi wa Mungu watanitetea. Haleluya. Ninazungumza vitu vya rohoni, sizungumzi vitu vya mwilini. Wa mwilini anaweza asielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza asielewe kabisa. Angalia tu namna taifa linavyoenenda. Halafu angalia na mataifa ya zamani, mataifa tunayosoma kwa neno la Mungu namna lilivyoenenda. Yalikuwa anatafuta chakula sahihi. Kipindi wanapokutana na changamoto, wafalme kipindi hicho walikuwa wanaongoza ni wafalme katika nchi. Walikuwa wanatafuta manabii wa Bwana waulize kuna shida gani.
Angalia kina Danieli wameleta majibu kutoka.